Ilikuja hapa tu kama 6 months ili wapate kutafuta mahali pengine, na walipokuwa wanakuja hapa, watu ambao walikutana nao hapa ni wazee wawili watatu ambao si wakaaji wa hapa Landi.
Pale takataka zinapotupwa sio pahali sahihi. Sio pahali sahihi kwa sababu tatu nyeti. Ya kwanza kabisa ni karibu na barabara. Pili ni karibu na makazi ya jamii. Tatu, pakiwa patakuwa na tatizo lolote la kiafya pale, basi itaathiri jamii haraka sana.
Tunatakikana kuishi kwa hewa safi, tunatakikana kuishi mazingira safi, lakini mazingira imechafuliwa sana hapa Landi. Na nikisema Landi residents, tumefuata sana hii mambo, lakini hakuna mtu ambaye ametusikia, bado tunateseka.
Sisi hapa tuko na shida hii dumping site ya kwamba imekaa kwa muda mrefu, kwa miaka 10 na zaidi, na tumepata madhara kwa ajili ya hii dumping site. Dumping site hii tumepata nini shida kwa mifugo imekufa, kuku zimekula, takataka zimekufa, watoto wenyewe wanapitia huku wakichukua takataka kama hizi my expired goods, wanakuja wanakuchukua wanaenda wanakula. Sasa hiyo ni taabu sana.
Magonjwa tunapatia hapa hapa. Unaweka kikombe ya chai mezani kidogo inajaa hizi. Utakunywa kweli? Hata kama ni chakula utakula. Sina mwaya. Sasa sisi tutafanya nini? Tafadhali mtusaidie.